Yes, bana, leo ni Jumatatu fulani hivi tulivu kabisa, wazungu wanaita Monday, sisi Waswahili ambao tunatafuta pesa tunaita Money Day kwa sababu ni siku ambayo inaanza kwa ajili ya kutafuta pesa. Na kama ambavyo unaweza kutazama hapa, nipo kwenye seti fulani hivi ya Kinyamwezi kwa ajili ya Wanyamwezi, lakini pia ukinitazama vizuri unaona Unyamwezi fulani hivi umezingatiwa, au sio? Naomba nikupe habari njema, leo nimetembelewa na wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia zuri zaidi ambalo nalipenda kutoka kwao ama nimevutiwa nalo zaidi kutoka kwao ni kwamba wadada wanapiga show nje ya mipaka ya Tanzania, si wengine wanafahamika kama Wamoto Bendi. Nitakuwa nao hapa kwa ajili ya kupiga nao story nyingi sana, lakini pia wameachia video yao mpya ambayo inafahamika kama Ubuyu. Lakini kitu ambacho nimejiuliza au nikasema nikipata nafasi ya kukaa nao hapa kwenye set nitawauliza ni kuhusiana na video yao mpya. Wameshirikisha Paten actual, lakini kwenye video Paten hajaonekana. WhatsApp, lakini pia na zile stories za mitandaoni kwa Dogo Paten na Ringa lina ukweli kiasi gani? Nitakuwa nao hapa nao story nyingi sana kuhusiana na muziki wao, au sio? Ukitazama unaona kuna utulivu fulani hivi, unyamwezi umezingatiwa. Mimi naitwa Nicky Tozi, endelea kubaki nasi PMTV2. Bwana, kama ambavyo nilivyokwisha kusema kuwa leo studio nitakuwa na wasanii wa muziki wa Singeli ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia muziki wao umepenya kwa sababu wanapiga shows za nje nyingi sana. Si wengine ni Wamoto Bendi upande wangu wa kulia, lakini pia na kushoto niko nao hapa warembo, warembo kama ambavyo unaweza kuwatazama. Unajua zamani wakati muziki wa Singeli unaanza ulikuwa unaonekana kama ni muziki wa wahuni na nini, wale watu wa mtaani, lakini sasa hivi ukitazama unaona hadi warembo nao wanafanya muziki, au sio? So leo niko nao, nitapiga nao story nyingi sana kuhusiana na muziki wao, lakini pia kama nilivyosema hapo awali wametambulisha ngoma yao mpya ambayo inafahamika kama Ubuyu, au sio?
Yeah.
Jamani warembo, mambo zenu?
Fresh
Poa.
Poa.
inakuwaje?
Kwa vizuri kabisa.
Sawa.
Tuko poa.
Poa.
Okay, nianze huku, nianze huku, nianze huku.
Wewe.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa vizuri.
Tuko fresh.
Mimi nafahamu kundi linaitwa Wamoto Band.
Yes.
Majina yenu binafsi siyafahamu. Nadhani ingekuwa vizuri nianze huku nitajie jina lako ambalo wanakufahamu wengi. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Happiness ila jina la usanii ni DJ Tanzanite.
DJ Tanzanite.
Ndo DJ wa kundi.
Okay, ndo DJ wa kundi. Okay, kule?
Yeah.
Mimi naitwa Nasma Omar, jina la nilopewa na wazazi, lakini jina la sanaa kwa wengi wananijua naitwa Imo.
Imo.
Yes.
Okay, karibu sana Imo.
Asante.
Hapa.
Yes, wazazi walinipatia jina la Suzana, lakini kwenye sanaa natumia Suzy Baby.
Okay.
Yes.
Sawa, wakati muziki unaanza wa Singeli, ulikuwa unatafsirika kama ni muziki fulani hivi wa kihuni, watu ambao wanafanya na watu wa mtaani na vitu kama hivyo. Mara ya kwanza you guys mnaingia na kufanya muziki, mapokeo ya watu wenu wa karibu yalikuwaje?
Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa kiuni. Miaka hiyo kidogo ya nyuma, kama miaka miwili mitatu nyuma, lakini kwa sisi tuliingia, mimi naweza nikasema tuliingia tofauti sana.
Okay.
Watu kwanza walikuwa wanatushangaa tukiwa hata kwenye ma stage tuna perform, watu wana mbona wasichana wa kike wazuri warembo afu wanaimba muziki wa Singeli.
Yeah.
Watu walikuwa hawatupokei kwenye hiyo picha kwamba ni wauni, no. Wakuwa wanatupokea kwenye picha nyingine tofauti, yani kama tuna surprise. Ni kitu ambacho unaona cha ajabu, wasichana wazuri wakali wanaimba muziki wa Singeli, wanachana.
Okay.
Kwa ilikuwa ni kama mishangao kwa watu. Kwa tuliwa surprise watu, sio kwamba walikuwa wanatuona kama ni wauni, hapana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwa nini ni muziki wa Singeli na si Bongo Flava, hip hop?
Ukiangalia kwenye upande wa Singeli, wanaume ni wamebezi sana kuliko wanawake.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumeamua kujitolea ili tuwe mfano kwa wengine kwamba Singeli inawezekana, sio mziki wa wanaume tu. Hata sisi wanawake tunaweza.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini hapa kila mtu ametoka huku anapoishi, huyu anaishi huku, mwingine huku, mmekutana sehemu.
Yeah.
Ningependa nifahamu mlikutana wapi mara ya kwanza, lakini pia mlijuaje kwamba sisi tunaweza tukaunda kundi la Wamoto Band?
Kwanza kabisa kulikuwa kuna mashindano yameanzishwa pale Nafasi Artist Space Mikocheni, kwamba wanatafuta wadada ambao wana kipaji cha muziki wa Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo tulikusanyika pale. Jaji alikuwa meneja Kandoro, Samio Love na nani? Mmoja nimemsahau kidogo.
Okay.
Lakini katika mashindano yale tulikuwa karibia wasichana kama 50 na hivi. Kwa hiyo tukafanya mchujo raundi ya kwanza, Tukapita mimi na mwenzangu Imo. Raundi ya pili pia tukapita mimi na Imo. Basi raundi ya tatu tukapita, japo tulikuwa tupo watatu, mmoja tu kaishia njiani kwa sababu akakata tamaa kutokana labda na mapenzi pia yameingilia kwenye muziki wake, mapenzi yamechukua nafasi nyingi kuliko kipaji ambacho alichonacho.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi na Imo tulianzisha safari hapo Nafasi kwa kuchaguliwa na viongozi hao ili kuunda kundi la Wamoto.
Okay.
Yes, yeye DJ Tanzanite ana nafasi yake ya kujieleza alipo.
Okay.
Yes.
Ina maana yeye hakuwa kwenye hiyo challenge ya kutafuta msanii wa Singeli.
Yes.
Yeah.
Wewe ulitokea wapi ndugu yangu?
Mimi kama unavyoona nimetokea kwenye maisha ya Uswahilini, nilikuwa najitafuta. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa DJ Kwalo, ndo alinisanua kwamba kuna nini hiyo audition, sema sikufanikiwa kwenda, ila nilipigwa tu simu nikaambiwa njoo ujifunze kama unaweza au kama una passion na hicho kitu. Kwa hiyo mimi pia nilijifunza DJ kupitia Wamoto. Yaani sikuwa DJ.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Mapenzi yalikuwa sababu ya mmoja wenu kuachana na masuala ya muziki akaona focus kule. Ndugu yangu nakumbuka tulipiga story ilikuwa Gairo, ukaniambia sasa hivi uko tayari kulea vijana wadogo wadogo na una apartment yako, dada akajazia pale ana apartment hiyo Mikocheni.
Yes.
Vipi ndugu yangu, bado unataka kulea watoto wadogo au anakutafuta au DM zilikuwaje?
Sasa hivi wamekuwa wasumbufu sana, hata kile ambacho nataka kuitaka sijakipata kwa uharaka. Kwa hiyo sasa hivi nimestopisha kidogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaingia kwenye faili la mtu, nitaangalia yupi
Nitakayemweza.
yupi yupo tayari. Kwa hiyo nitafanya hivyo sasa hivi yani ni mwa block kifupi.
Okay. Na kwa nini ulikuwa unataka vijana wadogo wadogo?
Yes. Kwa sababu pumzi ipo, sio pumzi kisoda.
Okay, okay, okay.
Yes.
Kwa moja ya sababu ambayo itakufanya au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano awe na pumzi.
Yes, pumzi ya kutosha.
Okay. Sawa. Mmetambulisha ngoma yenu mpya Ubuyu. Kikweli nimetazama video, ni bonge moja la video,
Yeah.
Asante.
mmetisha sana, lakini nilikuwa surprised kwa sababu mtu ambaye amemshirikisha mule Dogo Paten hakuwepo kwenye video.
Yeah.
Yeah.
Ningependa nifahamu nini kilitokea mpaka Dogo Paten hakuwepo, lakini pia mpaka sasa hivi mnaongea naye.
Unajua before, kabla ya ngoma ya Ubuyu ya kumshirikisha Paten, ngoma ambayo tuliifanya kwa na kipindi hiko Paten kabla watu hawajamjua kama ni Paten. Kwa tulikaa, alikuwa ni mdogo wetu ambaye tulikuwa tupo naye na meneja Badloso ndo alikuwa msanii wake pia. Yaani tulikuwa tu kama tupo crew, kama ukizungumzia leo
On the team, yes.
Wasanii
wana Man Gang tutazungumzia kama ya UBT family.
Okay. Okay.
UBT.
Yeah.
Kwa hiyo ni wasanii wengi tunaishi, wasanii wengi sana. Sisi ni wasanii ambao bado hatuja grow kiivo kusema ba tumebust kiivo.
Yeah.
No, ni wasanii ambao tunajulikana, tunafanya vitu vingi vikubwa.
For sure.
Kwa hiyo tuliofanya ile nyimbo tukakaa, meneja Badloso akawaza akasema hii nyimbo mnaonaje mkamweka mdogo wenu Paten ili na yeye aweze kusogea.
Ndio.
Sisi ni watu ambao tunapenda kusupport vijana wenzetu kwa sababu sisi wote tunatafuta na watoto wetu ni moja kufikisha muziki wetu wa Singeli kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaza tukasema basi it's okay, tunaweza tukamweka Paten. Tukamweka Paten. Kweli ngoma tukaifanya. Ikakaa kama tulikuwa tayari kwenye mikakati. Kwa hiyo ikakaa kama wiki hivi ndo dogo akabasti akatoboa, yani unajua ngoma yake ile,
Okay. Ina maana nyinyi mlimshirikisha kabla yeye kubasti kuwa
Yeah.
yani ya sisi tulimshirikisha Paten ngoma
okay.
Ili tumsaidie.
kabla yeye ili
Ah, okay, mlikuwa nataka mumsaidie.
Yeah.
tumsaidie yeye kuonekana na kwenda kugrow kwenye muziki wake ili
Ah, okay, okay. Yeah.
Yeah.
kuwa mkubwa pia afikishe malengo yake.
Okay.
Kwa hiyo
Basi.
alivobasti sisi tu, yani ngoma yetu ilikuwa tayari ipo kwenye mikakati.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa tukampigia simu tukamwambia bwana dogo, bwana tunataka tufanye ngoma yetu, tunataka tuifanyie video, tu shoot.
Tuiachie.
Ah, okay, okay.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa kweli majibu yake hayakuwa mazuri. Yaani mimi siwezi sasa hivi kufanya hiyo kitu, kama vipi mpigieni bosi wenu ndo anipigie mimi simu.
Kandolo. Anipigie.
Okay.
Bosi wetu?
Kwa sasa hivi hataki tena simu zenu, anataka simu ya boss.
Simu ya bosi,
Moja kwa moja direct.
Okay.
anataka simu ya bosi. Simu ya bosi vipi? Mbona before ulivyofanya ngoma yani kumshirikisha bosi wala nani?
Tukumshirikishe.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa mwisho wa siku sisi tukaona sio case, kwa sababu sisi ngoma yetu tayari tulikuwa tushare budget, tushare, yani kuna vitu tayari tushavipanga, kwa hiyo hatuwezi kuvipangua eti kwa sababu Pateni hataki kukaa kwenye video.
Sababu yake. Amekataa.
Yeah.
Yes.
Kwa kuna dogo anaitwa From Seven. Kwa tulimuona naye ni msanii anaimba. Sasa hivi anasumbua sumbua sana. Kwa tukaona naye tumpe nafasi kwa sababu ni mdogo mdogo yupo kama Pateni. Kwa tukaona tumpe nafasi na yeye akae aonekane, tusupport, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda kusupport. Tunapoona kipaji, kama tunaona mtu ana uwezo wa kukaa sehemu fulani, basi huwa tunafanya hivyo. Kwa tukamchukua dogo, tukamwambia dogo utaact kama Pateni.
Okay. Okay.
Yes, kwa tukashoot hivyo.
Okay. Hamkufikiria kwa njia positive kwamba Dogo Paten kusema mwambieni bosi wenu nipigie, kwamba yeye alikuwa anafikiria kibiashara zaidi kwa sababu muziki ni biashara na yeye ameanza ku make money. Nyinyi hamkuifikiria kwa njia hiyo?
Sisi tumeifikiria na tuliongea naye. Unajua kuna stage ikifika au kuna time ikifika mtu lazima mkae muongee kibiashara. Kwa hiyo tulikaa naye, tuliongea naye kwamba labda wewe unahitaji nini au unatakaje, kwa sababu yani ukiangalia tu kiuhalisia, yani kwa Pateni kama Pateni hakutakiwa kusema vile, kwa sababu sisi ni familia, ni mtu ambaye tumeishi naye, ni mtu ambaye yani alikuwa sio majibu mazuri.
Okay.
Hauwezi kuniambia kwamba ni kitu ambacho tumeshakifanya leo hii uniambie kisa wewe umebust, utuambie eti mpigieni bosi wenu anipigie, kitu ambacho
Okay.
Haileti.
hakiko sawa.
Ikiwezekana.
Kwa mfano
Okay.
Yes, kwa ni vitu ambavyo ilibidi akae tuongee, bwana sikiza nikwambie sister bwana, si mimi kwa sasa hivi 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi.
kama
Lakini majibu yake yalikuwa mazuri, hata ukimpigia simu sometime hapokei hivyo yani. Kwa sisi tukaona sio swala, kila mtu ana wakati wake na nafasi yake.
Okay.
Hivyo.
Moja ya story ambayo nadhani ilizungumzwa kipindi fulani na wengi walikuwa wakimsema Dogo Paten ni kwamba wanasema Dogo ana dharau. Is it true? Dogo ana dharau kwa hiki ambacho kimewakuta na nyinyi?
mimi nasema ndio anadharau. Unajua kwa sababu gani? Kwa mfano kama sisi tuliweza kuimba naye. Yeye ameshindwa kubeba hili jambo la yani kwenye challenge, mgogoro ulianzia kwenye challenge kwamba yani tunampigia sasa hapa tunafanyaje ngoma hii hapa tunaiachia tunafanyaje? Mpigieni bosi wenu afu ndo anipigie mimi. Wakati huo hapo ameshasahau kama yeye hapo ndo alionipigia simu kwamba nikamwekee sauti mimi tena. Mimi mbona sijamwambia kwamba ni umpigie bosi wako ili nifanye naye, lakini nilipokea kwa sababu nimejua familia na tumetoka mbali. Anatoka zake huko wapi Mbezi huko, hey, akifika pale madam lipa basi boda boda.
Kimara.
Mimi nalipa. Ningemwambia ampigie bosi wake.
Sijala.
Kwa hiyo kuna vitu watu wanashadadia kwa sababu hawavijui.
Of course.
Hawamjui pia.
Lakini kuna clip ambazo tukianza kuziposti ni ushahidi tosha TBT.
TBT.
Kwa hiyo kuna vitu mwetu mnatia tiki.
Okay.
Yeah.
Wanasema pata pesa tujue tabia yako.
Tujue tabia yako.
Yeah, kabisa.
Sasa sisi hapo hajapanda zile ndege ambazo tunapandaga sisi huko Paris,
Mmeshaijua eh?
Ulaya.
tunakaa jukwaa moja na Nasty C.
Sijui itakuwaje.
Angepanda zile mindege zile M nani zile mikubwa mikubwa Emirates
Emirates wale.
Emirates.
ile Ethiopia, huu tungemshika wapi? Punguza kuvimba mdogo wangu, maisha haya.
Limekufika hapa.
So sasa hivi ana kipengele.
Eh? Anakukwaza sana.
Haya, sasa ni sio kunikwaza kibinadamu, kumchukia ni kikazi. Anazingua.
Okay.
Pateni unazingua.
Okay. Pateni anazingua.
Anazingua.
Okay. Na labda hakuambia bana kuna kiasi fulani nataka labda ili mambo yaende vizuri.
Yeah.
Na kwenye pesa sisi hapa sio shida zetu.
Of course, yeah.
Okay.
Ni kwamba tu kiroho ya mtu tu kwamba najua watu hawa ni kwa sababu kwenye show zao zile za singeli za wanaume jukwaa tunashindana wote pale.
Nikiwapush watatoboa.
Na sisi hapa ndo inakuwa ni show special kwa kwetu sisi, tutakuwa tumeua sana.
Okay.
Ha? Oh, vipi huyo?
Okay. Namba yake mnayo, mmeshaifuta kabisa na mtaki kumsikia.
Mimi namba yake mimi sana angalia status, mimi simfuti mtu asimblock.
Namba zipo, kwani tumfute ataonaje? Sisi hatufuti kitu.
Okay.
Sisi hatuna ugomvi naye wala hatuna
Hatuna ugomvi naye.
Hatuna chuki naye.
beef naye. Hii ni kazi, kila mtu kama tulivyosema, kila mtu ana wakati wake.
Tutakutana
Kwa hiyo haya ni maisha.
Ndio.
Kuna leo, kuna kesho, kuna huyu atakuja. Yaani kuna watu wamekuja before huku, kuna watu walikuwepo na sasa hivi hawapo.
kabla yake.
Kwa hiyo maisha yanasonga, yanaenda mbele. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Mnaombea anguke ili ifike siku mwambie tulikuambia mdogo wetu.
Hapana, tumuombee
Hapana,
Hapana.
hiyo.
hawezi kumwombea mabaya adui yako.
Mimi binafsi simuombei dua mbaya, namuombea dua
Okay.
Ila aishi na watu vizuri.
nzuri kabisa, aishi na watu vizuri, kwa sababu haya ni maisha.
Apunguze dharau.
Usimdharau mtu ambaye hujui kesho yako atakuwa nani.
Kuna maisha kabla ya muziki.
Hujui kesho yako nani atakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo natakiwa umheshimu kila mtu, awe mkubwa awe mdogo.
Awe mdogo.
unatakiwa urespect.
Na wasanii wengi wa kiume wa singeli wanalalamika, dogo sio anadharau dharau. Alafu baadaye tena unamuona naye si nini
Basi madam, basi.
Madam kakazika.
Samehe.
Nawataja mimi.
Hebu ataje nani nani?
Hapana.
Tena anawakimbiza.
Mmoja namlea, sitaki nipigwe mimi bambo.
Kuna msanii mmoja singeli unamlea? Usiniambie.
Tuondoke zetu.
Mbona yule mdogo sana?
Nani sasa?
Si unamlea?
Hapana. Sasa hivi kwanza ni hao watoto wenyewe wanaletea tu fujo, nimeamua kuwaacha.
Okay, mbona wale.
Sitaki kumlea mtu, mimi naenda na mambo yangu.
Okay, hivi Mama Amina ni msanii mzuri wa singeli ama unaweza kumweka kwenye list ya wasanii wazuri wa singeli?
Mama Amina. Naweza nikamweka kwa sababu ni mtu ambaye nishakukaa naye studio, nimemuona yani ana kitu, sema ndio hivyo tu, kuna mapungufu anayo vile ambavyo hawezi kuongea vizuri, lakini ni msanii ambaye anaweza kukaa kwenye beat, ukimpa beat yote anaweza kukaa.
Yes, mso.
Ni msanii mzuri sana.
Okay, watu wasimchukulie poa.
Yes. Wasimchukulie poa kabisa.
Okay.
Yeah.
Ni.
Tuna nyimbo kama tatu hivi na tunasubiri watu wahangaike wahangaike afu tunakuja kuachia.
Wakimaliza tuachie.
Okay, sawa.
Yes.
Kwa kifupi sana, siri ya Wamoto Band kufanya shows nje ya nchi ni nini?
Mimi naweza nikasema ni juhudi ambazo tunazifanya, kazi pia wale watu wanaona. Unajua show za nje sio ni show rahisi ambazo mtu unaweza tu kupata tu kwamba eti mtu yote anatakiwa kwenda kufanya. Hapana. Ni vile ambavyo sisi tunafanya vitu vingi sana. Tunafanya show live, tunafanya muziki wa live band, na kama unavyojua wenzetu wanapenda vitu ambavyo viko natural. Yes, sio vitu ambavyo yani vya sijui playback sijui nini, no. Kwa hiyo sisi tunafanya vitu vingi sana vikubwa, shows zetu za live nini, kwa huwa tukiapply unapata kazi.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Muziki una challenges nyingi sana. Nimeona mara kadhaa Billnass, imagine hadi wanaume nao wanalalamika muziki una challenges na vitu kama hivyo. Billnass, Whozu pia. Nyinyi ni wasanii wa kike. Ni challenge gani kubwa ambayo mliwahi kukutana nayo ambayo pia Mungu aliweza kusaidia mkaiface mkaweza kuovercome?
Challenge ni nyingi sana unajua. Yaani unajua watu wengi sana huwa hawaamini wanawake kwamba wanaweza kufanya kitu fulani.
Yes.
Kwa tunapitia sometimes wakati mgumu sana watu kuwaaminisha kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani. Naweza kufanya kama labda Balobalo, let's say, naweza nikafanya kama Bala MC, sio umenielewa? Kwa watu wengi sana huwa hawaamini kwamba hawa wanawake wanaweza kuwarusha watu fulani au wanaweza kufanya, yani kuna vitu ambavyo watu hawaamini, wanajua tu wanaume ndio wanaweza kufanya.
Na wakaruka.
Kwa kuna muda inatuia changamoto sana kuwaaminisha watu kwamba sisi tunaweza. Pia kwenye changamoto ni vitu vya kawaida kwa stage ambayo sisi tumefikia sasa hivi, kusema cha kweli. Yani changamoto zipo ndogo ndogo, yani tunakutana nazo, lakini
Okay.
Kawaida.
ni kawaida katika maisha. Ili ufike lazima kuna vitu upitie, changamoto nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo tunajua jinsi gani ya kuzikabili, lakini sio za hivi kusema labda changamoto sijui za ngono, hivyo ni vitu vya kawaida.
Okay.
Yani wewe mwenyewe kukubali kukutana nazo ni yani hizo kawaida.
Okay, mshakutana nazo lakini. Okay, okay.
Yani mwanamke kama mwanamke kutongozwa ni vitu vya kawaida, kokote utakapoenda lazima utatongozwa.
Okay.
Kwa hiyo wewe mwenyewe tu akili yako, focus yako kwamba huyu mtu nataka nitatembea naye, nitatembea naye.
Okay.
Kama siwezi kutembea naye basi siwezi kutembea naye.
Okay.
Hivyo ni vitu vya mahusiano, wewe mwenyewe kukubali, lakini haiwezi kuwa mtu atakuforce kwamba nakuhitaji labda, no, hivyo vitu sasa hivi hakuna. Kama vipo vipo, lakini hapana, sisi hatujawahi kukutana nao.
Okay. Okay. Ulishakutana na hiyo situation ya kuombwa rushwa ya ngono?
Kipindi hiko kabla sijakutana na timu yangu hapa ya Wamoto, kuna producer huyo alikuwa anapenda sana pombe. Kwa hiyo sasa mimi ili asiguse mwili wangu, lazima nikuhakikisha mimi naenda studio, lazima niende na hela.
Okay.
Kipindi hiko nilikuwa na safari zangu kwa nenda, nimeanza kwenda nje kabla ya sio mipaka hiyo ni ya hapa karibu karibu kutokana na biashara zangu. Kwa hiyo sasa changamoto ile ilikuwa ili huyu bwana asiguse mwili wangu. Hapa ni hela. Hela napataje? Lazima nifanye kazi, nilikuwa sio bwana bia zako hizi hapa, kunywa tengenezee kazi zangu. Lakini kukushika tu ni kawaida, mambo mrembo vipi? Kawaida, lakini ukijirahisisha, mama Mpaka hapa tulipofikia kwa kweli. Hapa kila mtu ana heshima zake. Jimo na heshima zangu, mimi Suzy Baby na heshima zangu, DJ Tanzanite na heshima zake, ndio maana tuko hapa. Miaka 4 baba sio midogo. Ni mwaka wa kuzikwa na kusahau, yani kwamba watu yule tushamzikaga. Lakini leo hii tumefanya mengi makubwa, tumefanya show za serikali nyingi, show nyingi za nje. Kwa hiyo Watanzania tupokee vizuri.
Okay, bana, nadhani umesikia kila kitu ambacho Wamoto amekizungumza kuhusiana na muziki wao, lakini pia kuhusiana na maisha ya kawaida. Shakutana na rushwa ya ngono, dada anasema hapa kuna producer alikuwa mlevi sana na alikuwa analeta hayo mambo. Kwa hiyo kwenye kutaka kumdhibiti ile asimletee hizo pigo, akawa anaenda na okoto, anamnunulia vinywaji vyake, mwamba anapoa, au sio? Lakini pia umemsikiliza pale Sisa naye amezungumza kwa upande wake, lakini pia na kuhusiana na video, kuhusiana na Dogo Paten. Umesikia namna ambavyo wameweza kuelezea situation ilivyokuwa. Dogo Paten sasa hivi anadharau. Sijasema mimi, amesema dada hapa, msininukuu vibaya, amesema Dogo Paten anadharau, au sio? Mimi nawaachia nyie ambao mnatutazama sasa hivi, donation hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, lakini pia kabla sijamaliza, ningependa niwape nafasi ya kuzungumza chochote cha kumalizia. Nianzie huku dadangu.
Cha muhimu tunaambia mashabiki zetu wanaotufuatilia, tunawapenda, wazidi kutusupport, wazidi kutushika mkono. Sisi hatutoangusha na imani. Huu mwaka wa mafanikio.
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo kwa kushukuru hawa watu kwa sababu nakumbuka majukwaa ambayo tulianza kupanda ni majukwaa ya EFM. Yaani wao ndo wamekuwa wa kutusupport sana kwa kila kitu, kwamba wanajua tuwape subira. Kwa hiyo tunashukuru sana EFM, tunashukuru sana uongozi mzima, meneja Kandolo ni mtu ambaye amevumilia mengi. Bila kusahau meneja Bariloso ni meneja ambaye anakuja na New Generation International. Ya, ni mzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru pia hata mashabiki watufuatilie, muziki wetu mzuri sana. Yes.
Okay. Shamaliza, kashamaliza yote.
Mimi cha kusema kwanza, niweze kwanza nitoe shukrani sana kwa all media zote ambazo zina support muziki wa Singeli. Pia ni watu ambao hii ni kama mara yetu ya pili pia tunakutana nao, wanatusupport pia, wana appreciate kazi zetu. Kwa tuna shout out sana kwa nyinyi MP kwa kusupport Pia MPTV kwa kusupport kazi zetu.
PMTV.
Hivyo na mashabiki zetu pia wazidi kutufuatilia Wamoto Music. Kama hivyo tumeachia ngoma yetu mpya Ubuyu, iwapo ipo YouTube, ipo all digital platform, watu wakaisikilize na wakaangalie video yetu.
Okay. Bana, mimi nawapa shout out nyingi sana ambao mnaendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2. Mmetisha sana kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu, au sio? Lakini pia sitamaliza kabisa bila kuwapa michongo kwa sababu unaambiwa pesa na magari yapo PMBet. Ukienda kwa wale wanangu wacheza vieta na games mbalimbali, ukitia shilingi 500 tu unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, au sio? Lakini pia kwa wale watu wa mikeka, wazee wa maokoto na nini, mkeka yako, timu zako kadhaa, wewe ukicheza mara nyingi unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuondoka na gari aina ya IST. Kwa nini utembee kwa miguu na joto hili kali sana mjini, ndugu yangu, kati PMBet wanakupa magari. Nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye.